Kazi inaendelea hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya.
Kufikia hapa ilipo limesha gharimu fedha za Kitanzania takribani bilioni 12 ambazo zote kupitia serikali ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, fedha hizo zote zimeletwa na mradi huu tayari umekamilika kwa kiasi hicho cha asilimia 99, na sehemu ya jengo hili tayari imeanza kutumika ambayo ni wodi za kina mama.
Kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kuhudumiwa na hospitali ya rufaa ya kanda kama watu wa mwanzo mwanzo kwenye wodi private ya wanawake. Na fikiri toka nimefika jana nimeona kumbe tunaweza kuwa na mambo mazuri hivi hadi huku, sio lazima tuyafate Aga Khan Dar au wapi, kwa sababu kweli huduma zimekuwa nzuri. Wahudumu wamekuwa karibu sana na wanaitikia na wanasaidia, yani kwa kiwango unaona kama umepata ndugu zako, labda wahudumu niliokutana nao mimi wanafanya kwa moyo sana, lakini na kwa uangalizi wa karibu sana, jambo ambalo limenitia nguvu. Yaani usipokuwa makini unaweza ukajikuta unatamani ubaki kidogo, sema tu mimi nashukuru kwamba kwangu ni kuzuri. Ila mgonjwa mwingine anaweza akatamani ni mahali ambapo watu wana upendo, wanajali, yani they are ready, wako tayari kukuhudumia. Sijui useme nini wasifanye. Kwa hiyo nimefurahia sana huduma kwa kifupi, yani wanakuhudumia mpaka unajisikia umerelax. Kwa hiyo nimeona kuna hatua kubwa sana, yani ukilinganisha hospitali za serikali yetu hii hapo miaka ya nyuma na sasa hivi sisi tulioko huku, kwa kweli naona improvement kubwa sana. Tulikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa na mpango siku ya kujifungua ataenda kujifungulia Aga Khan Dar, ila jana alisema nafikiri naanza ku cancel swala la kwenda hospitali nyingine, nitakuja hapa kwa hiki nilichokiona. Kwa mimi niseme tu kwa kifupi, hata kabla wodi zingine sio za private hawajamalizia, hata kama kuna facilities labda hawajamalizia, lakini kweli mimi nimeona wahudumu wenye moyo sana.
Kwa hiyo ninaona improvement kubwa, ndio maana nasema sijui labda walionihudumia mimi sijajua, lakini nimeona kazi yao ni nzuri, wako karibu na uulize nini, yani watakujibu, wanaonyesha ushirikiano mzuri sana toka nilipofika jana. Yeah.
Tumefika jana kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Na tunamshukuru Mungu, mke wangu alijifungua vizuri, amepata huduma tangu tumefika mapokezi na mpaka tumekuja kupata kitanda cha kulazwa hapa katika wodi binafsi. Kwa kweli mimi tangu nimekuwepo hapa Mbeya sijaona huduma ya kiwango cha namna hii kwa kweli. Nikisema huduma sio kwa maana ya wahudumu tu, hata miundombinu. Miundombinu kwa kweli katika jengo hili jipya la hospitali ya rufaa ya kanda ni ya kiwango. Mnaweza kuona wenyewe hata vitanda tu vilivyopo, lakini hata kwenye wodi hii kuna facilities nzuri ambazo unaweza ukazipata kwenye hospitali yoyote kubwa hapa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sisi kama tuliopata kuhudumiwa wa kwanza kwanza, kwa kweli tumeona huduma ikiwa bora, na nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa hospitali, lakini pia kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa wanazofanya kwa ajili ya kuleta huduma bora kwa wananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo kama tumeguswa sisi wananchi, maana yake Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wajue kabisa kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi waliolengwa.
Jengo hili litakuwa linahudumia wagonjwa wetu masaa 24, lakini pia jengo hili litahudumia wagonjwa wanaotoka nyanda za juu kusini, mikoa yote ya nyanda za juu kusini, takriban mikoa 7. Na sasa hivi nafikiri tukiangalia kwenye takwimu zetu ni kama ni wakazi milioni 10 ambao wako kwenye nyanda za juu kusini ambao ndio watakaohudumiwa katika hili jengo, kwa sababu hii ni hospitali ya nyanda za juu kusini.
Huduma za hapa kwa ujumla ni nzuri. Toka nimepokelewa mpaka sasa hivi nahudumiwa vizuri. Asubuhi tunapimwa pressure, kuangalia maendeleo unaendeleaje. Wanapita madaktari raundi kuangalia mabadiliko au maendeleo, kama kuna tatizo lolote nakuja kupimwa.
Pia kazi inaendelea kwenye hospitali ya mkoa wa Mbeya. Mengi yamefanyika, mengi yanafanyika.
Serikali imefanya juhudi kubwa katika kuboresha huduma za afya kwa kujenga miundombinu mbalimbali wezeshi ya kusaidia utoaji wa huduma hizo. Na miradi hii imekuwa ikitekelezwa sehemu mbalimbali ya nchi hii, na sisi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya tukiwa mojawapo wanufaika. Hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ilifanikiwa kupatiwa kiasi cha shilingi bilioni 9.8 ambayo ilitekeleza hii miradi mitano, ambapo katika hizo kuna fedha ambazo zilipatikana kutoka serikali kuu ambayo ni zile fedha za maendeleo, alafu kuna fedha zotoka kwenye ufadhili wa Global Fund na kuna fedha za Uviko. Miradi iliyofanyika ni pamoja na ujenzi wa jengo la upasuaji, yani surgical complex, ambayo ilihusisha ujenzi wa wodi na ujenzi wa ujenzi wa wodi pamoja na ujenzi wa majengo ya theater pamoja na vyumba vya kutakisia vifaa. Lakini vile vile kulikuwa na ujenzi wa nyumba ya mtumishi, ujenzi wa jengo la radiolojia, ukarabati wa jengo la wagonjwa wanahitaji uangalizi maalum, yani ICU, ujenzi wa jengo la huduma za dharura, yani EMD. Sambamba na hiyo, kulikuwa kuna ununuzi wa vifaa na vifaa tiba kwa ajili Ya jengo la huduma za dharura na kwa ajili ya jengo la wagonjwa wanahitaji uangalizi maalum, vile vile na ununuzi wa CT scan na digital x-ray.
Tulipokea baadhi ya vifaa kama mnavyoona, monitor na ventilator, msaada wa COVID.
Kufanya utafiti na uchunguzi ndani ya ubongo wa binadamu, na si katika ubongo tu, inaweza ikawa ni kwenye mifupa pia, kwenye shingo au tumboni au kifua, maana unaweza ukawa na uvimbe ambao uko kwenye mapafu, lakini tukifanya ile x-ray niliyoizungumzia pale awali hautaweza kuona, lakini tukifanya kwa kutumia mashine hii ya CT scan ndipo tunapoweza kujua ule uvimbe una ukubwa gani na umekaa wapi mpaka wapi. Hivyo tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu kwa kutuwezesha kupata mashine hizi za kisasa, mashine hii ya kisasa ambayo thamani yake ni bilioni 1 milioni 400 na 939 na senti 999. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuwezesha kutusaidia watu wa mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya kwamba watapata huduma hii kwa urahisi zaidi tofauti na ilivyokuwa pale awali kwamba walikuwa wanalazimika kusafiri mahali pengine kwenda mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kupata kipimo hiki au Zono ambayo ni hospitali yetu ya kanda tulionayo jirani. Lakini kwa sasa haitakuwa hivyo kwamba sisi wagonjwa wanaopatikana katika hospitali hii au wanaotoka nje ya jirani na wilaya zilizo ndani ya mkoa huu na nje ya mkoa huu kwamba watakuja kupata huduma hizo hapa kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Tunatoa pongezi zetu za dhati na shukrani zetu za dhati kwa haya ambayo ametufanyia sisi watu wa mkoa wa Mbeya.
Nashukuru nimemleta mgonjwa wangu kwa siku ya leo asubuhi, alianguka jana asubuhi ghafla. Na washukuru madokta wote wote na manesi wamenipokea hapa kwa vizuri. Mgonjwa wangu kweli kabisa walivyoniambia, na washukuru kwa sababu ile ambayo hali ambayo nilikuwa na hofu nayo, sasa hivi wanasema akiendelea hivi hivi na presha, Kama ataendelea vibaya itabidi tumlaze, kama anaendelea vizuri inabidi urudi naye. Kwa hiyo nimewasubiria wala hawaninyanyasi. Namshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia, namshukuru sana kwa kuwawezesha madokta wanakuwa na heshima na kutujali sisi wagonjwa.
Nimekuja hapa hospitali yetu hii ya rufaa. Ni hospitali iko safi sana, tunapata huduma zinazoeleweka, tunahudumiwa kwa wakati. Mtu akiwa na shida anafika kwa wakati anahudumiwa. Sema kweli awamu hii imefanya vizuri sana, watu wanatibiwa na wanapata huduma kwa haraka.
Tunashukuru hospitali yetu hii ya mkoani hapa, wanatuangalia vizuri. Mimi nimeleta mtoto wangu alikuwa hoi hoi kabisa, hawezi hata kuongea, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu ameamka hapo anaongea, ni kwa sababu ya Samia Suluhu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu, hospitali iko vizuri sana.
Nimefika hapa na mgonjwa wangu ambaye ni mjamzito, lakini nilifika jana usiku, nimeona huduma ya hapa kwamba ni nzuri, maana wamemhudumia mgonjwa wangu vizuri na sasa hivi yuko leba.
Mahali ambako tulikuwa tukitibia wagonjwa kwa kawaida, lile jengo la zamani la OPD, tulikuwa tukipokea idadi ya wagonjwa mpaka 200 kwa wastani ndani ya mwezi, lakini baada ya kuhamia katika hili jengo jipya tunapokea wastani wa wagonjwa kuanzia 3,000 hadi 4,000 ndani ya mwezi ambao wanapata huduma katika jengo hili. Tuna mashine kwa ajili ya kufanyia intubation, tuna mashine kwa ajili ya kufanyia CPAP, tuna mashine kwa ajili ya ECG, ultrasound tunazifanya katika jengo hili ili unaloliona, ambavyo vyote hivi tumefanikishwa na uongozi huu wa serikali awamu ya sita. Tunapongeza sana serikali kwa jinsi ambavyo ametufanikisha kwa haya yote ambayo tumefanikiwa kuyatenda katika hospitali hii kwa ujumla.
Serikali ya awamu ya sita haiboreshi huduma za afya mijini tu. Safari hii inakufikisha mpaka Njisi, Kyela, ulipo mpaka wa Tanzania na Malawi.
Wananchi wa kata ya Njisi tulisubiria miaka mingi sana, na ilifika kipindi tuliona haitakuwa hivi, lakini tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo ameifanya huku boda kwa kutuletea kwenye kituo hiki milioni 500. Na milioni 500 hizi zimesimamiwa vizuri, zimekaguliwa vizuri, na wananchi wa kata ya Njisi watakuwa na faida kubwa sana kutokana na kwenda mbali. Manake kulikuwa na shida, watu wakipata magonjwa wanakwenda kilomita nyingi kwenda kupata tiba, lakini sasa hivi kwenye kituo hiki tayari mpaka dawa tumeanza kuletewa, lakini vile vile tumepata mpaka madokta ambao ni wa upasuaji, kitu ambacho hicho kilikuwa hamna. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Njisi tunatoa shukrani kubwa sana.
Nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nisipomshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea milioni 500 kata ya Njisi kwa ajili ya kupata huduma ya kituo cha afya. Kituo hiki kipo mpakani kabisa mwa Malawi na Tanzania. Kinatoa huduma kwa watu wengi sana, lakini pia imekuwa kimbilio la watu wengi sana. Kinahudumia takribani zisizopungua kata tatu. Kuna kata ya Katumba Songwe, wananchi wake wanapata huduma hapa. Kata ya Njisi yenyewe wananchi wanapata huduma hapa, lakini pia kata ya Ngana ambayo ipo mpakani pia na Malawi wananchi wanapata huduma hapa. Milioni 500 hizi tulipata kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipata milioni 250 kwa maelekezo yafuatayo. Tuliambiwa milioni 250 hizo zitajenga OPD, maabara pamoja na incinerator. Sasa kutokana na ufadhili wa China walitujengea incinerator. Kwa hiyo incinerator ipo, tukaona tuombe kubadilisha matumizi ya kujenga incinerator tujenge x-ray. Kwa hiyo tukaanza kujenga x-ray. Baadaye mama akatupendelea akatuletea milioni 250 zingine. Hizo milioni 250 zingine zimekuja kwa maelekezo ya kumalizia x-ray, kujenga jengo la mama na mtoto pamoja na walkway. Na ndicho tunachokifanya, na saa hizi tupo katika hatua ya mwisho ya kumalizia mradi kwa kujenga walkway.
Tulikuwa tunaenda Kyela, akina mama kujifungua mpaka Kyela.
Sasa hivi tunalaa sana, tunakuja hapa hapa, kila mtu anaenda kujifungulia hapa hapa Njisi. Na vile vile kituo chetu sasa hivi kimeshabeba kata nyingi ambazo ni kata tatu na nchi ambazo zipo jirani kama Malawi wanakuja kuhudumiwa hapa hapa, Ngana inakuja hapa hapa, Katumba inakuja hapa hapa na Njisi yenyewe. Kwa tunashukuru sana katika hili. Na sasa hivi tumepata waganga, tulikuwa hatuna dokta wa upasuaji, sasa hivi wameshatuletea, kwa tumefurahi sana pakubwa sana. Kwa tunashukuru sana katika hili kwa jinsi walivyotujali sana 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 kina mama, maana sisi ndo tunapata sana shida kina mama tunapoenda kujifungua. Kwa katika ile nashukuru sana.
Kikubwa si tuseme tu tushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea hizi huduma za afya hapa Njisi. Naamini kama mlivyoona kazi yenyewe inaonekana, tumeshajenga kama maelekezo ilivyokuwa anasema kutoka BOQ ilivyotuelekeza, maelekezo ya pesa jinsi ilivyotoka, tumejenga EOPD, tumekuja tumejenga maabara ilikuwepo kwa ajili ya incinerator. Kwa kuwa tulikuwa na incinerator mapema tukaomba tuongezee tujenge nani x-ray, tukaa tumeshajengewa na tumeletewa kabisa mashine ya kisasa. Kwa tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki kituo cha afya sisi kwetu kina faida kubwa sana. Tulikuwa tunasafiri umbali mrefu kutoka hapa mpaka Kyela mjini, lakini naamini wametusogezea huduma na tayari huduma tunazipata hapa. Madaktari wapo wa kutosha. Kwa tunashukuru sana.
Fedha hii imeingia kwa mwongozo wa force account. Haina mkandarasi, inajengwa hospitali hii kwa kusimamiwa na wanakamati. Wanakamati hawa hawana posho ya namna yoyote, wanajitoa kwa moyo wao, wanashinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo shukrani zangu za pekee ziwaendee wanakamati wote waliosimamia mradi huu kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote wa wilayani na mkoani. Tunasema asante sana. Pia tunamuomba mama asiendelee kutusahau, aendelee kutukumbuka zaidi na zaidi. Tunashukuru sana, karibuni sana. Hii ni
Ajili ya kumalizia miundombinu ya zahanati ambazo zote zinaendelea, zingine tumeshazifungua kwa robo hii ya January March tumefungua zahanati 5 ambazo zote tuletewa hela tukaweza kukamilisha na zote zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tushukuru serikali kwa namna ambavyo wanaendelea kutuletea hela, lakini sio hela tu, ni pamoja na vifaa tiba pamoja na dawa. Ninapozungumzia jengo la EMD, nadhani imeingia ndani, nimeona kuna vifaa vya kisasa vimeletwa. Baada ya kulikamilisha tumeletewa vifaa vya kisasa, lakini pia sasa hivi kwenye vituo vyetu vya tiba zipo dawa za kutosha. Tunatembea kifua mbele, hakuna kituo ambacho hakina dawa, tuko tu vizuri. Kwa hiyo tunaendelea tu kushukuru kwa namna ambavyo huduma za afya zinaendelea kuboreshwa. Na watumishi, mwaka 21 22 tulipokea watumishi zaidi ya 20, lakini tumepokea tena watumishi wengine 22 23, watumishi 36, jumla wana around kama 50 na kitu kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo hii tunaiona kama vile ni achievement kubwa, na watumishi wanakuwa wanafanya kazi kwa kujiamini, wanakuwa na confidence. Yapo mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo tunaendelea kushukuru tu serikali. Kuna promotions idara ya afya this time promotions zinazoendelea, kuna watumishi 56 watapata promotion, watapanda vyeo, watapata mishahara mizuri. Kwa hiyo yote hiyo tunaendelea kushukuru serikali kwa namna ambavyo inaendelea kutusaidia.